Angalia sasa kitabu cha Isaya sura ya 5. Isaya sura ya 5 mstari wa 20. Isaya sura ya 5 mstari wa 20 anasema ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiwao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Mimi natafuta neno giza. Kuna aliyetia hilo giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tusome mstari mwingine. Tunapopata ushahidi wa kutosha, tunapata nguvu za kuomba vizuri. Warumi 11 mstari wa 10. Asema macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote. Yaani wewe uwe macho yako yatiwe giza na uinamishwe mgongo, yaani usiinuke, uwe chini siku zote, uwe duni siku zote. Lakini kitakachokufanya kuwa duni na uiname siku zote ni kwa sababu una giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uoni, wamesha kutia giza. Sasa tutashughulika na giza lililoachiliwa kwa jina la Yesu. Haya, tuangalie kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Asema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Okay, tuangalie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18. Asema wafumbue macho yao nao kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwa hao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Okay, tumeshaona giza hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 12. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako ujenge nyumba kwa jina hili. Hapana, sio hii ninayotaka. Okay, turudi hapo. Moja. Tafute, anasema wametiwa giza ili nuru ya injili isiwazukie. Wamepofushwa. Kitabu cha Wakorintho. Bwana Yesu asifiwe. Tunashughulikia mambo ya giza. Na uelewe kwamba giza hujitii wewe giza. Kuna anayehusika kukutia giza. Kwa hiyo tutawashughulikia hao wanaoachilia giza kwenye kazi zetu, wanaotia giza kwenye macho, kwenye mikono, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kazi. Ndio tunaenda kufanya nini? Kushughulika nao. Anasema kwenye kitabu cha Wakorintho, anasema wamepofushwa fikra zao ili nuru ya injili isiwazukie. Unapopofushwa, unapoachiliwa giza, kumbuka kwenye kile kitabu cha Ayubu 3:9 anasema uwainamishe migongo yao, mapambazuko yao yatiwe giza na uwainamishe migongo yao. Uiname usifanikiwe. Na tumeona hapo kwenye ile Isaya 5:20.
Tusiinuke, tusiweze kufanikiwa kitu chochote. Tunachoenda kushughulika nacho nimesema ni nini? Giza. Kwenye Mwanzo kulikuwa giza, ukiwa tena utupu. Akasema Roho wa Bwana alipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, akasema iwe nuru. Ilipokuwa nuru, vitu vikaanza kutokea. Kwa hiyo kumbe palipo na giza hakuna kinachoweza kutokea. Kwa hiyo tunachoenda kushughulika nacho tena siku ya leo, tunaenda kushughulikia roho ya giza iliyoachiliwa kwenye kazi zetu, kwenye mikono yetu, kwenye fahamu zetu, kwenye mioyo yetu, kwenye mikono yetu, kwenye miguu yetu. Giza lolote lililoachiliwa kwenye mapambazuko, nasema mapambazuko yao yatiwe giza. Shetani hana adabu. Pale ambapo ndo unaona kwamba umeanza kuchanua, anaachilia giza na unainamishwa ili usifanikiwe. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ulilolituma kwangu asubuhi ya leo, ili kunionyesha kuwa kuna giza ambalo linaweza kuachiliwa kwenye mapambazuko yangu, na giza likiachiliwa siwezi kufanikiwa, siwezi kustawi, siwezi kuona chochote, mgongo wangu unainama. Kila giza lililoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naingia sasa kwenye ulimwengu wa roho, naondoa kila giza lililoachiliwa kwenye hatua zangu. Omba sasa, mtu wa Mungu, ushaelekezwa kwamba unachoshughulika nacho ni nini? Ni giza. Unaondoa giza, naondoa giza. Kuna watu mlitakiwa mmefika mbali, mnatakiwa sasa hivi kwenye kufika huu mwezi wa sita, kuna vitu vitakiwa wewe vimeshatokea kwako, havijatokea si kwa sababu una bidii, una bidii lakini umetiwa giza, mgongo umeinamishwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho sasa, tunahama kwenye ulimwengu wa mwili, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, mahali palipoachiliwa giza, mahali palipowekwa giza, giza iliyoachiliwa na wachawi, iliyoachiliwa na waganga, iliyoachiliwa na watuchukiao, iliyoachiliwa na wasiotupenda, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hilo giza liondolewe, hilo giza liondolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema hapo mwanzo ulipoziumba mbingu na nchi kulikuwa giza tena utupu, Baba, na ukiwa ulikuwa juu, ukaita Roho wa Bwana. Roho wa Bwana alipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, ukasema iwe nuru. Baba, nasi tunaomba Roho Mtakatifu karibu kwenye kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya huduma zetu, mahali palipo na giza, giza likaondolewe. Tunatamka nuru, tunatamka mapambazuko, tunatamka kuongezeka, tunatamka kustawi. Giza la aina yoyote lililoachiliwa, tunapangua hilo giza, tunaondoa hilo giza, tunafuta hilo giza kwa damu ya Yesu. Nuru ikaachiliwe, nuru ikaachiliwe. Tunaita nuru, nuru inaangaza, ikaangazia hatua zetu, ikaangaze biashara zetu, ikaangaze kazi zetu, ikaangaze ndoa zetu. Hiyo nuru yako Kristo ikatuangazie kwenye mapambazuko yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maana neno lako imeandikwa, nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Ndivyo tunavyoamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaapisha giza, tunaliondoa hilo giza, tunatamka nuru, nuru ikaangaze, nuru ikatokee, nuru ikastawi, nuru ikashamiri kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye utumishi wetu. Giza linaondolewa, giza linaondolewa, giza linaondolewa. Tunaita nuru, nuru ikaangaze, nuru inang'aa gizani, giza halitaweza, giza halitaweza, giza halitaweza. Kwa damu ya Yesu natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru kwa jina la Yesu, natamka nuru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu natamka nuru, natamka nuru, nuru ikaangaze, nuru ikaangaze, nuru ikaangaze kwa jina la Yesu, nuru ikaangaze kwa damu ya Yesu, nuru ikaangaze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nuru ikaangaze, ikaniangazie, naondoa hilo giza lililoachiliwa na hao wachawi, na hao waganga, na hao warozi wanichukiao, wasionipenda, watu wenye hila, kwa damu ya Yesu giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka kwenye jina langu, maana imeandikwa majina yao yametiwa giza. Naondoa giza kwenye jina langu, natamka nuru kwenye jina langu, kwenye jina la hiyo biashara, kwenye jina la huduma, kwenye jina la kampuni, natamka nuru kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu Bwana, natamka nuru, natamka nuru kwa jina la Yesu. Nuru iangaze, nuru iangaze, nuru iangaze Kwenye jina langu, jina la mama yule, jina la baba yule, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, natamka nuru, nuru iangaze, nuru iangaze. Naondoa giza kwenye hiyo ndoa, naondoa hilo giza kwenye hayo mapambazuko, kwenye hiyo biashara, kwenye huo utumishi, kwa jina la Yesu. Hilo giza lililoachiliwa kwa damu ya Yesu kwenye mapambazuko yetu, nao washirikina watuchukiao, wasiotupenda, kwa damu ya Yesu giza liondolewe, giza linaondolewa, giza linaondolewa, giza linaondolewa kwa jina la Yesu. Giza linaondolewa, giza linaondolewa kwa jina la Yesu. Naondolewa hilo giza, naondolewa hilo giza, linaondolewa hilo giza kwa damu ya Yesu. Giza linaondoka, giza linaondolewa, giza linatolewa, giza linatoka kwa damu ya Yesu. Giza linatoka. Raposaya rapakoria, natamka nuru ikaangaze, angazia majina yetu, angazia biashara zetu, angazia ndoa zetu, angazia hiyo ofisi, angazia hiyo kazi, angazia hiyo huduma, angazia Yesu. Baba, wewe uliye nuru, ukatuangazie, ukatutoe katika hilo giza walilotuzika nalo, walikotutupa, walikotuweka, kwa damu ya Yesu. Wametuweka mahali pa giza tusionekane. Tunaita nuru, tunaita nuru, tunaita nuru kwenye vipawa, kwenye karama. Naita nuru kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nuru yako iangaze. Raposaka mandarabakoria rapashanda mandarabasaka rikorobosaka rapashanda mandaribosaya repopopo rima masaka andaribasaya. Nuru ikangaze, nuru ikangaze, hiyo nuru yako, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze. Baba, natamka nuru kwenye hiyo biashara, biashara ya huyo mama, biashara ya huyo baba, biashara ya huyo kijana. Tunatamka nuru, tunaondoa hilo giza, hilo giza la kichawi, hilo giza la kishirikina, hilo giza na miungu yote iliyotumwa kutufuatilia, kutuwinda, kwa damu ya Yesu, ili kutunasa. Baba mwaminifu, orabasaka mandarabakoria rimoshata rebobosiki rimamakoria, kwa damu ya Yesu giza liondolewe, giza liondolewe, giza liondolewe. Natamka nuru, natamka nuru, nuru inayong'aa, kaangaze njia zetu, katuangazie, hilo giza liondolewe. Roho Mtakatifu ukae juu yetu, juu ya kazi zetu, juu ya huduma zetu, juu ya biashara zetu, juu ya majina yetu, ili kwamba giza lisituweze, kwa jina la Yesu. Oria mashanda mandarabakoria, natamka nuru, atamka nuru kwenye fahamu zetu, kwenye fikra zetu, kwa watoto wetu. Mahali ambapo fikra zetu zimetiwa giza, mioyo yetu imetiwa giza, fahamu zetu zimetiwa giza, ili nuru ya injili isituzukie, ili tusiwe na mawazo mazuri. Kwa damu ya Yesu, mahali tulikoinamishwa, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Tunatoka sasa kwenye huo uharibifu, kwenye hayo mavumbi, kwa jina la Yesu. Mahali tulikofichwa, mahali tulikosetwa, tunainuka huko, tunatoka huko, walikotuinamisha, walikotuweka, walikotufungia, walikotubana, kwa damu ya Yesu tunaondolewa huko walikotuficha, tunatoka kwa damu ya Yesu Kristo, tunatoka kwa damu ya Yesu Kristo, tunatoka, tunatoka huko, tunatoka na vitu vyetu na watoto wetu na kazi zetu na huduma zetu. Aliondoa hilo giza, linaondolewa, linaondolewa, giza linatoka, giza linatoka, giza linaondolewa kwa damu ya Yesu. Pambana mtu wa Mungu, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza linakufunika, rapo saka, limefunika hatua zetu, limefunika huduma zetu, limefunika biashara zetu. Giza linatoka, giza linatoka. Naita nuru, natamka nuru, natamka nuru, maana imeandikwa nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Rapo shandara bakoria mandaribosaka rikorobokoria rapasaka mandaribosaya oria mando rikorobosaka rapashata mandarabakoria mandarabasaka rikorobokoria rapakoria rimasaka oria mando mandarabasaka rikorobokoria rindarabasaka orapakoria rimamama oramasaka rekoroboshanda hondari masaya oria mando repopopo Ora basaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza linaondolewa kwa damu ya Yesu. Korapashana mandorobokoria rikosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oria mashana rebosiki riko robosaka kanda rabakoria, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanda ramakoria rapasiki riko robosaka mando robosaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rapasiki riko roboshana manda rabakoria, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 60, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ndiyo Bwana, tunaenda kuangaza, tunaenda kuangaza, tunaenda kuangaza, tunaenda kuangaza kwa utukufu wa Bwana, tunaenda kuangaza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tunaenda kuangaza, tunaenda kuangaza kwa damu ya Yesu. Tunainuka tena, tunaenda kuangaza kwa damu ya Yesu, kwa sababu nuru ya Bwana imetujia, nuru ya Bwana imetujia, nuru ya Bwana imetujia, na utukufu wa Bwana umetuzukia. Utukufu wa Bwana kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye utumishi wetu, nuru ya Bwana ikatuzukie, ikatuzukie, hiyo nuru ya Kristo ikatuzukie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana tazama, giza itafunika dunia na giza kuu itazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako kwa jina la Yesu. Mungu mwaminifu, neno lako limesema ramasaka, giza itafunika dunia. Hilo giza lililofunika dunia linaondolewa, linaondolewa juu ya huduma yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya familia, juu ya ndoa, juu ya damu ya Yesu, juu ya majina yetu. Umesema na giza kuu litafunika kabila za watu. Hilo giza lililofunika kabila linaondolewa juu ya maisha yetu, linaondolewa juu ya hatua zetu. Hilo giza linaondolewa, linaondolewa, linaondolewa. Giza linaondolewa, giza linaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba umesema bali mimi, bali mimi, bali mimi. Jiseme mtu wa Mungu, sema bali mimi, bali mimi. Katika jina la Yesu mesema bali Bwana atakuzukia, bali Bwana atakuzukia, bali Bwana atakuzukia wewe kwa utukufu wake utaonekana juu yangu kwa jina la Yesu. Jinene mwenyewe, sema Bwana atanizukia mimi, Bwana atanizukia mimi, Bwana atanizukia mimi, na utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu, na utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu katika jina la Yesu, na utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu, na utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu kwa jina la Yesu. Huo utukufu wa Bwana utaonekana juu yangu kwa damu ya Yesu. Huo utukufu ukaonekane juu yangu, ukaonekane juu ya kazi, ukaonekane juu ya hiyo biashara, ukaonekane juu ya hiyo kazi, ukaonekane juu ya hiyo ndoa, ukaonekane juu ya hiyo masomo, ukaonekane juu ya hiyo miradi, ukaonekane juu ya hiyo familia, ukaonekane juu ya hivyo vipawa. Baba, utukufu wako ukaonekane juu yetu, ukaonekane juu yetu kwa jina la Yesu. Na ukasema, na mataifa wataijilia nuru yako, na mataifa wataijia nuru yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako katika jina la Yesu. Baba, mataifa wataijia nuru yangu, wataijia hiyo nuru yangu, wataijia hiyo nuru yangu, wataijia hiyo nuru yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu wataijia nuru yangu, wataijia, wataijia, wataijia hiyo nuru inayoangaza kwenye hiyo biashara, hiyo nuru inayoangaza kwenye ndoa, hiyo nuru inayoangaza kwenye jina lako, hiyo nuru inayoangaza kwenye huduma. Watu wataijia, watu wataijia, watu wataijia, mataifa wataijia, wafalme watakuja, watafuata huo mwanga wa kuzuka kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ora masaka mandara makoria, kwa jina la Yesu watu watakusanyika na kukujia kwa sababu ya hiyo nuru, kwa sababu ya huo mwanga, kwa sababu ya hiyo nuru, kwa sababu ya huo mwanga, kwa jina la Yesu. Rapokosiki rapashana rikosiki na masaka, ndipo utakapoona na kutiwa nuru na moyo wako Utatetemeka na kukunjuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moyo wangu utatetemeka kwa jina la Yesu, ndipo nitakapoona na kutiwa nuru kwa jina la Yesu. Rapakoria mandara makoria, moyo wangu utakapoona na kutetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari umetegemezwa na kunijia. Korabasiki umetegemezwa na kunijia. Tajiri wa mataifa utaniwasilia kwa damu ya Yesu. Tajiri wa mataifa utanijilia, utajiri wa mataifa utanijia. Wingi wa ngamia kwa ndaramakoria utanifunika katika jina la Yesu. Korapashana rika sakara makoria. Watu watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu, wataleta uvumba, watatangaza sifa za Bwana kwa jina la Yesu. Kila atakayejua, kila atakayeona atalitaja jina la Bwana kwa ile nuru itakayoning'azia, itakayokuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Ninakiri ushindi, nakiri kuangaza, nakiri kuinuka, nakiri kufanikiwa, nakiri kushinda kwa jina la Yesu. Giza limeondolewa, giza limeondolewa, giza limeondolewa. Sitainamishwa tena, sitakuwa mdhaifu tena, sitakuwa mdogo tena kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, panua mahali pa hema nami nitakuzidisha. Baba ukazidishe, mashariki nikazidishwe, kaskazini nikazidishwe, kusini nikazidishwe, magharibi nikazidishwe kwa damu ya Yesu. Ninazidishwa sasa, ninazidishwa sasa. Mipaka yangu, mipaka ya kazi, mipaka ya biashara, mipaka ya huduma inapanuka sasa, inasogea sasa, inastawi sasa kwa jina la Yesu. Giza limeondolewa, ninakuwa nuru, na watu wataijia, na watu watakaosikia watatangaza sifa za Bwana kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hakika yake visiwa vitaningojea na makerubi ya Tarshishi ya kwanza, na ile kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya mataifa wa Israeli. Na kwa kuwa amekutukuza wewe, na kwa kuwa amekutukuza wewe, na kwa kuwa amekutukuza wewe Baba, kwa ajili ya utukufu wako Baba, kwa ajili ya jina lako Baba, kwa ajili ya jina lako ukanitukuze Baba, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako mtukuze yule mama kwenye hiyo biashara, kwa ajili ya jina lako tukuze hiyo ofisini, kwa ajili ya jina lako muinue ofisini, pandishe hicho cheo, msimamishe tena, mstawishe tena, kwa ajili ya jina lako huduma zikakue, zikastawi, kwa ajili ya jina lako biashara ikue na kustawi, kwa ajili ya jina lako Baba ukamtukuze, Baba ukamtukuze, Baba ukamtukuze, Baba ukamtukuze. Tutoe katika hali ya udogo, tutoe katika hali ya ukame, tutoe katika hali ya udhaifu, tutoe hapo Baba, tutoe hapo Mfalme, tutoe hapo mwenye nguvu, tutoe hapo jemedari ribo sakara makoria, tutoe hapo, tutoe hapo, tutoe hapo, tutoe hapo, tutoe hapo, tusogeze Yesu, tusogeze Yesu, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumia, watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, na katika upendeleo wangu nimekurehemu. Kwa jina la Yesu. Ni kweli Bwana, ukaturehemu, ukatukusanye tena, ukatukusanye tena, ukatuvute tena mahali tulikotupwa, tulikosukumizwa, tulikofichwa, giza likatufunika, tukainama, mapambazuko yetu yakafunikwa na giza nene, tukashindwa kuinuka, tukashindwa kutoka, tukawa maskini, tukateseka kwa magonjwa, kwa uharibifu. Tukusanye tena, turehemu tena, tustawishe tena katika jina la Yesu. Na ikaandikwa, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa damu ya Yesu malango yangu yanakuwa wazi. Nafungua hilo lango la kibali, hilo lango la fedha, hilo lango la huduma, hilo lango la kazi, hilo lango la biashara, hilo lango la afya, hilo lango la uzao, yanakuwa wazi kwa damu ya Yesu. Hayo malango yanakuwa wazi, yanakuwa wazi, yanafunguka, yanaachiliwa, yanafunguka, yanaachiliwa, yanafunguka kwa damu ya Yesu. Malango yote yanafunguka kwa damu ya Yesu. Ribo saka yanafunguka, yanaachiliwa. Malango yangu yanaachiliwa, lango la kazi, lango la jina, lango la utumishi, lango la biashara, lango la uchumi inaachiliwa kwa damu ya Yesu. Yanafunguka hayo malango yaliyofungwa, yanafunguka kwa damu ya Yesu. Maana amesema.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Ndiyo Bwana, aliyekuwa amefunga anapigwa na kuondolewa, anapigwa na kuondolewa, anapigwa na kuondolewa. Kwenye malango yanakuwa wazi, yanafunguliwa, yanafunguliwa. Ninafungua hayo malango, nafungua malango ya huduma, malango ya biashara, malango ya wateja, malango ya fedha, malango ya kibali, malango ya heshima, malango ya kuinuliwa, yanafunguka kwa jina la Yesu. Hayatafungwa mchana wala usiku, hayatafungwa mchana wala usiku, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ili wapate kuletea utajiri wa mataifa. Wataleta, watatuletea kwa jina la Yesu. Huo utajiri utaletwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu utaletwa, kwa kuwa giza limeondolewa, nuru imeangaza, nuru imeangaza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao wataijia hiyo nuru yetu, wataijia hiyo nuru yetu, wataijia hiyo nuru yetu kwa jina la Yesu, wataijia hiyo nuru inayoangaza, wataijia kwa jina la Yesu. Tutaangaza, tutaangaza, tutaangaza. Rapasaka rimashandorobokoria rapasikirimando, kwa damu ya Yesu hatutainamishwa tena, tunainuka na kuongezeka, tunainuka na kustawi, tunainuka na kustawi, tunainuka na kustawi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunainuka na kustawi, tunainuka na kustawi kwa damu ya Yesu Kristo. Giza linaondolewa, giza linatolewa, giza linaondolewa, giza linaondoka lote, giza linaondoka lote kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka malangoni petu, linaondoka kwenye mikono, linaondoka kwenye miguu, linaondolewa kwenye nyuso zetu, kwenye fahamu zetu, juu ya majina yetu linaondoka. Nuru inaangaza, nuru inaangaza, nuru inaangaza. Nuru yako Kristo inatuangazia, nuru yako Baba inatuangazia. Baba, nuru yako inaangaza. Rapoposa karima maseke, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru malaika wa vita Mikaeli, pita sasa na panga lako na fimbo za moto, wapigwe walioachilia giza kwenye hatua zetu, wapigwe wanaotuonea, wapigwe wanaotuwinda, wapigwe wanaotukwamisha, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo, wapigwe kwa damu ya Yesu Mungu uliye hai, wapigwe sasa kwa jina la Yesu. Waachie hatua zetu, waachie hatua zetu, waachie majina yetu, waachie kazi zetu kwa damu ya Yesu. Tunageuza hilo giza, giza za njia zao, e Bwana, zikawe giza na utelezi, njia zao Yesu zikawe giza na utelezi. Wote wanaotuwinda, wote wanaotufuatia, njia zao zikawe giza na utelezi kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, mfalme, Mungu wa utukufu, rapobosi kirimando riamasheketere makoria rapakoriamanda rapobosi kirimanda ramakoriamando robosaya, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, njia zao zikawe giza. Tunatia njia zao giza, wasikitutafuta wasituone, wapigwe upofu wao wanaotuwinda na kutuotea, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru Bwana, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu unatuwazia mema, asante kwa sababu giza limeondolewa, nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza tena, giza halitaweza tena kwenye ulimwengu wa roho. Giza limeondolewa, nuru imeangaza, nuru imeangaza, nuru imetuangazia, mipaka yetu imepanuliwa, tunasogea na kustawi, hatutakuwa wanyonge tena, hatutadumaa tena. Kora basikirimando, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, mfalme, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako peke yako Bwana. Pokea sifa Roho Mtakatifu, maana wewe unaweza. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaweka maombi haya mikononi mwako Bwana. Tunaweka maombi yote haya mikononi mwako. Tunaomba Baba ukatupe sawasawa na ahadi yako, kama ambavyo neno lako limetuambia Isaya 60. Mungu ukatupe sawasawa, maana nuru yako imetuangazia kwa damu ya Yesu Kristo, na watu wakaijie hiyo nuru yetu inayoangaza, na watu wakaijie, mataifa wakatukimbilie kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba mwema, ninalibariki mno jina Lako. Sante kwa fadhili zako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa uweza wako mkuu. Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako peke yako Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu unatenda, uweza na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaweka na wasafiri wote wanaosafiri mahali mahali mikononi mwako. Tunaombea neema yako, tunaombea ulinzi, kawalinde, kawatunze, kawatetee, wafiche, wakinge na ajali na uharibifu mahali shetani ameachilia uovu. Baba, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, kalenda za uovu zinabatilishwa na kufutwa. Mungu mtakatifu, maana imeandikwa siku ya kufaa ilipotimia, yamkini siku ya leo ni ya kufaa katika ufalme wa giza kuleta ajali. Mungu, tunafuta na kutengua kalenda zao, tunaharibu kila agenda za uharibifu, mashauri yao yanabatilika kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, ukawe dereva mwaminifu, ukawapeleke na kuwafikisha salama kila wanaosafiri wanakokwenda kwa utukufu wako. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini, waponye, waokoe, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Wewe ni tabibu wa kweli, ukawaponye, ukawasaidie sawasawa na neema yako, maana umesema katika Zaburi ya 103, akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, auokoa uhai wako na kaburi. Baba, nakusihi kwa damu yako ya thamani ukawaokoe watu wako. Tunafunga lango la mauti na uharibifu na kila mpango wa shetani tunafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Wamama wajawazito, Mungu wewe ndio uzalishaye usiyeweza kulifunga tumbo. Tunakusihi Baba wa mbinguni ukawajalie kukaa salama sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu na Baba yetu mwema, maana wewe peke yako unastahili. Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako peke yako Mtakatifu, ni vya kwako peke yako Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unatupenda. Tujalie amani katika taifa letu, tuepushe na kila majanga na uovu na hila za shetani. Mungu mtakatifu, ambao shetani amewainua kwenye taifa hili ili kuleta uharibifu, Baba, tunawanyamazisha kimya kwa damu ya mwana kondoo. Tunakusihi Jehova, ukajitwalie utukufu wewe peke yako Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, mtakatifu, mfalme, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakutukuza kwa sababu ni Mungu mkuu, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, nina uhakika na wewe ushindwi, utatenda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Tujalie amani kwenye mitaa tunamokaa, tuepushie majanga, tuepushie misiba, tuepushie hatari, wizi, uharibifu, majanga ya moto, magonjwa ya mlipuko, tuepushe nayo. Tupe amani katika familia zetu, tupate kukaa salama katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea watoto wetu, familia zetu, ndoa zetu, waume zetu. Baba, tujalie neema yako tuweze kukaa salama sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakutukuza kwa sababu unatenda. Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako peke yako Mfalme. Tunakurudishia sifa wewe Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana hakuna mwingine zaidi yako. Unatenda makuu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa, maana unatupenda upeo. Heshima na utukufu na adhama na uweza ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nakutakia siku njema yenye baraka. Mungu wa mbinguni akulinde na kukutunza, akupe neema ya kuendelea kuomba na kuutafuta uso wa Mungu. Shughulikia hiyo roho ya giza ikuachie ili upate kufanikiwa. Tunaona kwamba giza likiwepo hakuna chochote kinachoweza kuonekana. Mapambazuko yetu tunaambiwa yawe giza. Tutafute njia tusizione, lakini tutaziona katika jina la Yesu na tutafanikiwa sana. Basi nakutakia baraka za Mungu na namba zetu za sadaka ziko hapo. Toa sadaka yako, tuma message kama una ushauri, kama unahitaji ufafanuzi au maombi zaidi, namba zetu ziko hapo. Tuko tayari kutumika pamoja na Mungu wa mbinguni akutunze. Amen.